Oh yes, hii ni barua ya wazi kabisa kwako. So huhali gani Tanita? Sisi tulipo tuko salama kabisa. Kwa muda mrefu sana hisia zetu zimekuwa juu juu kupitiliza, kwa sababu tunajua ni mawinguni hapa.
Yeah.
Na tunakupenda kichizi na tunasema asante kwa kuchukua time yako na kuendelea kubaki na sisi, ya?
Uhali gani Tanita?
Tanita, naam. Love endelee kuwa kubwa hivyo hivyo.
Unanikumbusha mbali sana mambo ya kuandika barua hayo na nini.
Umechora chora nini na nyimbo umeweka pembeni.
Yeah, request zilikuwa za kutosha kabisa.
Ile mishale ilikuwa unaichora ikielekea wapi? Eh?
Ni matumaini yangu u buheri wa afya.
Alo.
Lengo na madhumuni ya barua hii ni kukujulia hali, kukusabahi, lakini kukujulisha ya kwamba unaendelea kutiririka huko mbele.
Ya barua hii. Namna gani pale? Namna gani pale?
Neno moja mnalisahau hapo, wewe ulio mbali na upeo wa macho yangu.
Hatari. Mi sijawahi kuandika barua ya mapenzi.
Haujawahi kuandika eh?
Hapana.
Barua ya kawaida?
Ya kawaida yeye.
Achana na hizi za kuombea kazi hizo.
Ya kawaida hivyo sijawahi. Hapana. Basi sija experience kabisa.
Kumwandikia mtu ambaye yuko mkoa mwingine. Okay.
Ila hiyo za makazini of course.
Yeah, of course. So umezaliwa 2006 wewe?
Unajua, very young. I'm a baby, I'm a little girl. Namna gani?
Sema nadhani ni kitu kizuri sana kuishi kwenye generation zote. Unaweza kuona. Yaani imagine mshua ama mtu ambaye ameishi toka enzi za Nyerere na mpaka sasa hivi amekuja mpaka ana WhatsApp.
Vitu vingi tu. Yupo.
You know?
Anaiuliza ChatGPT ni mambo gani yaendaje?
Huyo
Smart.
anakuwa ameona vingi sana.
Sana sana sana.
Sana. Mungu atupe hiyo.
Toka enzi zile unaambiwa si ukiwa yani sukari yenyewe ilikuwa ni anasa, yani sukari yenyewe ilikuwa haipatikani. Sukari hii ya kwenye chai. Mamangu alinihadithiaga kwamba mara yake ya kwanza kuona TV ilikuwa ni pale ambapo baba yao aliwasafirisha wakaenda Nairobi. So kwa mara ya kwanza anatazama television, alitazamia Nairobi.
Unaona mambo hayo. Hatari.
Tali sana. Alafu wewe unazaliwa unakuta kila kitu kipo tu.
Na TV.
Ndio kama hivyo, hata kuandika barua watu wameshaacha.
Ina hadi cable.
Kweli jamani.
Yaani wewe unazaliwa unakuta TV ina mpaka YouTube.
Kosa vingi.
Mchezo ni
Ogopa sana. Zamani kwa TV, sisi tulikuwa tuna TV yetu moja black and white, unabadilisha channel kama unabadilisha, unajua ukiwa unawasha majiko ya umeme au ya gesi, una switch ile.
Ndio.
Unaisukumaga ndani afu ndo na switch. Show kali.
Hatari sana.
Noma.
Noma sana.
Yeah. Experience nzuri lakini kweli ukiweza kupitia vitu vyote ukaviona. Kuna mengi ya kujifunza.
Zamani pia walikuwa wengine wanasafiri, kwa mfano anakuambia kutoka Arusha mpaka Dar ni kama wiki moja na nusu, kwa sababu barabara ilikuwa ni mbovu.
Hatari.
Alafu kulikuwa kuna ule mtindo wa kuwa unatoka sehemu moja kwenda nyingine pasipo hata kumwambia yule unayemfuata. Mfano umetoka Arusha unakuja Dar es Salaam, wale watu wa Dar es Salaam hawajui kama leo Millard anakuja.
Kwa sababu unawaambiaje?
Kwa sababu hakuna simu ilikuwa ni anasa.
Ni nanasa.
Kwa hiyo wewe unaingia tu.
Anasa haikuwepo, msichanganye ya mambo.
Kuna simu zilikuwepo wakati fulani, lakini zile simu za mezani ambazo unakuta labda kwenye kijiji anaweza kawa nayo mtu mmoja ama hana kabisa.
Zilikuwepo.
Inategemeana na sehemu ulipo. Kwa mfano sisi nakumbuka kuna wakati labda baba mdogo alikuwa akitaka kuongea na baba, anapiga simu kwenye ile nyumba ambayo yule mwenye kijiji ana simu. Anamwambia bana, mwambie babake Millard nitapiga simu Jumapili jioni saa 11.
Anatoa taarifa hiyo.
Ndio ili sasa taarifa inaletwa kwa baba, baba Jumapili inabidi asogee pale akasubiria ile simu.
Interesting.
Lakini sasa hivi si kuna Yas unaonyanyuka.
Yeah.
Zamani hata kutuma pesa ulikuwa unatuma kwa basi, ilikuwa mtihani.
Hiyo sio kuuliza tena hiyo. Jiulize sisi tuliosoma boarding tulikuwa tunapataje hela kutoka nyumbani?
Mahangaiko.
Sasa hivi
Hatari, wiki tatu unasubiria mzigo ndo umeshatoa taarifa bwana nimeishiwa huku.
imagine.
Wiki tatu zinapita hapa katikati hapa, watu wapo kwenye process hela ifike.
Sasa hivi tu anakumixia tu kwenye Yas.
Sasa asubuhi tu.
Kwa kweli mimi nashukuru sana ya mabadiliko.
Unajimix mwenyewe, unamixiwa, unajimix.
Kuna kwa kweli kama hiyo ya kwenda sio inabidi niende kwenye mkoa wa mtu ndo mpaka nitembee nifike huko.
Yamekuepusha na mengi Frida.
Hiyo mimi ningenitesa kwa kweli. Kwa hiyo nashukuru Mungu.
Ni noma.
Sio mchezo bana.
Wakati mwingine mtu anasafiri, kwa mfano mimi mshu wangu alinihadithia siku moja alikuwa yuko kwenye hali ngumu sana. Alafu bibi yangu mzaa mama anakaa Dar, alafu mshua anakaa Arusha.
Alikuwa yuko kwenye hali ngumu kinoma. Siku hiyo anashangaa yuko zake Arusha pale sehemu inaitwa Tengeru stendi. Anamuona mama mkwe wake anashuka kwenye basi.
We.
Ana mambo.
Surprise. Yani actually haikuwa surprise, yani kwa sababu kulikuwa hamna mawasiliano. Kwa hiyo bibi alifunga safari kutoka Dar kuja Arusha kutuona Bila taarifa.
bila taarifa.
Kwa hiyo baba anasema ni moyo ulishtuka yani. Yani niliona kama Mungu katenda.
Ana mambo.
Ushanielewa?
Yeah.
Lakini sasa hivi mtu akitaka kuja kwako anakuambia bana mimi nakuja huko.
Lazima
mnipokee.
Maisha bora sana.
Sasa hapo ndo wanasema ukitaka kujua umekwenda umbali mrefu kiasi gani, tazama ulipotoka. So ukitazama namna tulikotoka, mambo yalivyokuwa, ndio unagundua kuna hatua nyingi sana zimepigwa kufika hapa tulipo.
Noma. Hatari kabisa.